Ngapi umeshawahi kupigwa toka umeanza kuwa pro?
Mimi nimepigwa fight moja kihalali. Rekodi yangu ina mechi 19, nimepoteza mapambano mawili. Lakini pambano moja sihesabu kama nilipoteza kwa sababu zilikuwa ni mbinu za watu tu kutaka kuniharibia, lakini haikuwa kiushindi. Na kipindi hicho ilikuwa mitandao haiko wazi kama sasa hivi. Ina maana watu wanaojua mitandao ya ngumi ni wale wahusika tu wa ngumi, lakini sasa hivi mtu yeyote anaweza akafungua. Kwa hiyo walinifanyia hujuma kwa staili hiyo.
Hiyo ni kama muda gani uliopita?
Ni kama miaka 7 hivi imepita. Lakini hiyo nyingine nilipoteza Russia mwaka 2017 nadhani.
Okay.
Point.
Nice. Tuanze nyuma kidogo. Nataka nijue jinsi ambavyo umekuwa. Umeniambia kwamba mzee wako alifariki wakati mkubwa, lakini ulikuwa huna maarifa ya kujua kwamba kuna vitu vinahitajika kwenye nyumba. Kwenu mko wangapi?
Sisi tuko wanne. Tuko wanne. Naamini wa mwisho katika hao. Umri wangu ni miaka 25.
Ndio.
Lakini mzee wangu amekufa mwaka 2012. Kwa bado nilikuwa na akili za kitoto, bado nilikuwa na akili za kutafutiwa. Na pia familia haikuwa tayari kuniona najiingiza katika majukumu ya aina yoyote, kutegemea kwamba tumtegemea Hassan labda atafanya kitu tuweze kula, kwa sababu nilikuwa na akili za kitoto na sisikii, wanahisi kama labda ningeweza kuharibika kuwa mtu tofauti. Kwa hiyo ilikuwa mama anakuwa mama alafu muda mwingine anakuwa baba, ili tu kutokunitoa katika mawazo yale niliyokuwa nayo.
Ukizingua na kugonga yani.
Hakuwahi kunipiga.
Okay.
Hakuwahi kunipiga. Unajua mama ndio kiumbe pekee ambaye anaweza kuwa baba, kuwa mjomba, kuwa mtu yoyote tofauti na mtu mwingine yoyote kushika nafasi za watu hao. Kwa hiyo nimeweza kwenda naye, hakuwahi kunipiga mama yangu, lakini tu alikuwa akiniambia na nini. Kuna muda alikuwa akiniambia kwa uchungu anaumia, lakini kwa sababu mimi ni mtoto sielewi kitu gani kinamuumiza. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda naona kweli hujui ile nilikuwa naifanya ni kosa, yani nilikuwa naifanya ilikuwa inamuumiza mama. Kwa hiyo kile nikiyakumbuka naona nina deni kubwa sana la kumfanya yeye awe kama mama, bado ajivunie kwa mama yangu.
Ndio.
Lakini pia kufa kwa baba kusimtie unyonge kuhisi kama kuna vitu anavikosa ili kali mimi niko hai na naweza kupambana na kufanya chochote kwa ajili yake.
Ndugu zako wengine ni wasichana?
Wapo wasichana wawili na brother yangu mmoja, lakini wale wasichana tayari wana familia zao.
Okay. Familia zao.
Lakini katika family kila mtoto mmoja anakuwa na mapenzi yake na mzazi wake. Mimi nampenda zaidi mama na yeye ananipenda zaidi. Kwa hiyo maumivu yake nayahisi kuliko mtoto mwingine yoyote, ndivyo ninavyojiona, kwa sababu wale wameolewa kila mtu yuko kwake, lakini yeye hataki kwenda mbali na mimi na mimi sitaki kwenda mbali naye. Yeah.
Kwa mpaka leo Tanga unakaa naye?
Niko naye.
Wacha.
Niko naye.
Kwa zile samaki za siku ile zikawa zimetoka kwake.
Na yeye ndo alipika.
Nice one. Tulitisha sana. So mapenzi hayo na urafiki huo, ilikuwaje siku ya kwanza alivyojua kwamba umeamua kufanya boxing ndio iwe sehemu ya kuleta chakula kwenye meza?
Brother wangu yeye alikuwa ni bingwa wa kickboxer East Africa.
Anaitwa nani?
Hamis Mwakinyo.
Okay.
Amekuwa katika nafasi hiyo.
Samani, Champez, champion. Naomba unywe juice na kukaribisha, sio lazima unywe sasa hivi, hiyo ni mocktail kutoka Samaki Samaki.
Haya, sawa. Kwa kuwa umenikaribisha basi ngoja nianze nao.
Yeah. Tafadhali, tafadhali sana.
Haya, bismillah.
Na mimi nakunywa mojito. Tuendelee.
Brother wangu yeye alikuwa ni bingwa wa kickboxer East Africa yote.
Wacha.
Lakini ilikuwa kipindi hicho ulimwengu wa giza, watu hawaone anachokifanya, support ilikuwa ndogo sana anayopata.
Kickboxers ndo kina McGregor hii?
Kickboxer kama vile. Kwa hiyo sasa alikuwa anatumia nguvu kubwa lakini ujira mdogo, kwa sababu mara wanapigana wanagombania TV, mara wanagombania vitu ambavyo unaweza ukanunua tu, lakini kwa sababu ya mtu anapenda kitu chake anakifanya. Ikaenda ikaenda, baba akawa anamsupport, lakini hakuweza kufika mbali. Kwa hiyo hata mimi nilivyokuwa nataka kuingia kwenye boxing, mama akaona kwamba naenda kupoteza muda, haitonisaidia kitu. Lakini alisahau kwa boxing na kickboxing ni vitu viwili tofauti.
Sasa.
Na brother yangu alishindwa kuswitch kuingia kwenye boxer kwa sababu ilikuwa tayari akili yake imeshakomaa kwenye kickboxer. Kwa hiyo ule utayari wa mwili, akili kuja kuwa boxer mpya ilikuwa sio kitu rahisi, kwa sababu hata alikuwa akipigana kuna wakati ana stance ya, yani yeye ni boxer lakini ana stance ya teke, unaona?
Ya teke.
Kwa hiyo watu walikuwa wanamuogopa. Kwa hiyo ikamfanya mama akose imani kwa kile anachokifanya. Lakini pia ndo mtoto pekee anayenipenda. Nimepata injury, nimeumia, nimepata tatizo ambalo lilihitaji msaada wakati ambao ndugu wote walikuwa wamejiweka pembeni ambao wana uwezo wa kufanya kitu. Kwa hiyo nani angeweza kunishika mkono? Lakini sasa kila pambano nilikuwa nikienda ya mitaani na mwaga.
Haridhiki. Lakini nikienda nikifanya vizuri, akija nasikia watu wanashangilia, wananileta huko na mangoma na nini, anasema haya nashukuru. Kwa hiyo kaenda ikaenda, napata 50,000, 20,000, nakuja namuona. Kwa hiyo kwa sawa bora aibi afanye nini? Basi kwa hiyo ikawa naye ananiombea dua sasa kila nikitoka. Basi kwa hiyo mpaka leo mimi nikiwa napigana, mtu ambaye wa kwanza halali mpaka apate matokeo ni mama, na hawezi kuniangalia nikipigana.
Mashallah. Wacha.
Hawezi. Yaani yeye asami nalala tu, nasikilizia tu. Nikisikia mpaka saa 8 kelele hakuna, najua mambo sio mambo. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa nikivifikiria vitu hivyo kwenye moyo wangu vinanifanya nijitahidi sana kutoku kumtia simanzi, na hata hizo sala ninazofanya kila siku ziwe ni kama sehemu ya msingi wa maisha yangu. Nategemea sana hicho.